Ni uelewa mdogo. Umeona kauli inayosema hivi? Yaani yuko mwanachama mwingine yuko tayari a comment matusi. Hivi unajua kama kuna baadhi ya wanachama wa Simba wanapenda sana kufungwa na Young Africans.
Wakina nani?
Wako wengi sana.
Kwa nini wanapenda?
Baadhi ya wanachama wengi sana wanatamani Yanga iwafunge tena.
Kwa nini?
Na ndio maana wana comment matusi kwa kauli inayosema.
Kwa nini wanatamani wafungwe tena?
Eh?
Kwa nini wanatamani wafungwe tena?
Na mimi sielewi.
Au mwenyekiti?
Kwa sababu mimi nasema Simba kama ikishindwa kuifunga Yanga kwa mara ya 5 mfululizo, uongozi utoke hadharani na kusema jamani, sisi sio viongozi wa mafanikio.
Na tumewashinda Yanga.
Sisi sio viongozi ambao wa kukompiti na Yanga. Wale jamaa tuwawezi.
Tumewashinda.
Tunaomba tuachie uongozi.
Inawezekana ikatokea hivyo.
Tuachie uongozi, eh?
Inawezekana ikatokea hivyo.
Sasa ndo hapo nakuja Kiafrika Afrika. Mwafrika kuachia madaraka. She ni kitu kigumu sana. Na hii kauli sio uchochezi, ni kauli ya fakti.
Hebu wakumbushe tena.
Kwa sababu moja kati ya hizi tetesi zinazoendelea za mdhamini kutaka kuondoka, kusitisha mkataba, mdhamini mkuu wa Simba, ni kwa sababu mafanikio ya kuchukua vibingwa hayapo tangu ameingia.
Kwa ameingia na mkosi.
Kwa sababu mdhamini, main sponsor wa Simba, moja kati ya engagement kubwa anayetegemea kuipata ni kuchukua ubingwa wa Tanzania.
Ili atambulizwe, atangazwe sana.
She mileage ile unanipata vizuri? Yaani timu ikichukua ubingwa hata mdhamini anapata engagement kubwa. Lakini wewe kila siku, maanake mdhamini huyo amempeleka, huyu ndio mdhamini ambaye ameweka rekodi, amempeleka mpaka nafasi ya 3. Huyu mdhamini wa Simba wamempeleka mpaka nafasi ya 3. Na sio uchochezi, ni kweli Simba hajawahi kushika nafasi ya 3.
Kashika msimu ulioisha.
Sasa huyu main sponsor wao huyu, kwa uvumi uliopo, anataka kuondoka kwa sababu ubingwa.
Ubingwa hakuna. Hakuna.
Ubingwa. Leo huyo main sponsor hajawahi kunyanyua kwa hapa hivi. Haiwezekani she. Kwa hiyo mdhamini anaangalia hicho kitu. Engagement kubwa sana ya zaidi ya washabiki milioni 60. Waamini wa Tanzania milioni 60. Leo lazima upate engagement. Kwa hiyo ni sababu ambayo inamfanya mdhamini main sponsor, si ndio? Kwa tetesi zilizopo kwamba anataka kujiondoa kwa sababu gani? Hakuna mafanikio ya kutoa ubingwa hata kama ungekuwa ni wewe. Hata kama ungekuwa ni wewe
Lazima uondoke.
lazima upate faida. Unanipata vizuri?
Kupata.
Kwa hiyo ikitokea Simba, manake ili Simba ichukue ubingwa msimu huu, ifunge Yanga Afrika.
Ikitokea?
Yaani ili Simba ichukue ubingwa msimu huu, lazima impasue Mwananchi
Ili Simba
ichukue ubingwa. Kwa sababu Yanga ina michezo mingi kuliko Simba. Sasa kiporo hiki kikichacha, kiporo hiki. Hiki kiporo kikichacha hiki.
Inaweza ikachacha.
Na marufuku kusikia tena kama ikitokea Simba imefungwa useme kwamba tunajenga kikosi. Haiwezekani.
Ni marufuku?
Umekubali kuolewa, olewa. Umekubali kuoa, oa.
Usije ukasema oh, nimeoa nimeshindikizwa.
Mimi ndio imekushindaje?
Ukikubali kuolewa, ukikubali kuoa, sio unajenga kikosi.
Olewa. Oa. Kwa hiyo tusisikie tena haya maneno. Watu wamepasuka Benjamin Mkapa hapo. Unajua sisi tunajenga kikosi. Arajiga si kimekwenda kimerudi. Angalizo. Hii mechi ya Machi 8 inahitaji ulinzi mkubwa sana.
Kwa nani? Kwa viongozi?
Kwa sababu ya timu zote kuimarika kwenye kucheza mpira. Kwa hiyo matokeo yatakayokwenda kutokea hapa, inawezekana kuna baadhi ya wanachama wasikubaliane na matokeo, hasa wa Simba.
Kwa nini umeenda kwa Simba?
Ndo kazi yao. Hawa ndo wanaongoza kung'oa viti uwanjani, hawa. Hawa ndo wanaongoza kutukana viongozi, hawa. Na haya yote kwa sababu wamekosa mkurugenzi wao wa wanachama.
Rudia.
Wamekosa mkurugenzi wao wa wanachama ambaye matatizo yote inabidi abebe yeye na kutoa ushauri, jamani hapa acheni hivi, twendeni hivi. Hawana Simba, maskini ya Mungu.
Kwa inatakiwa ulinzi mkubwa sana uimarishwe tarehe 8.
Sasa hii mechi ya Machi 8 hii, Mheshimiwa wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro, hii mechi inabidi ulinzi uwe mkali sana.
Mwili.
Na nimepata taarifa ya msemaji wa serikali kwamba CCTV kamera zimefungwa za kutosha. Kwa hiyo watu wasiende na matokeo uwanjani. Unalipata vizuri? Maana tumechoshwa kung'olewa ng'olewa viti.
Mmechoshwa?
Kung'olewa ng'olewa viti.
Mmechoshwa?
Kwa hiyo kama ikitokea Yanga imefungwa, watulie. Ikitokea Simba imefungwa, watulie.
Wasing'oe vitu. Wasing'oe vitu.
Wasiharibu miundombinu. Mama anafanya kazi kubwa sana nchi.
Kwa hatutegemei kuona uharibifu wa miundombinu tena. Lakini mheshimiwa wa kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamanda Jumanne Muliro Muliro, ananisikia chuma cha Mjerumani.
Aandae ulinzi mzuri.
Ulinzi ukamilike sana Benjamin Mkapa. Yaani ikiwezekana askari wawe wengi kuliko washabiki.
Raia. Askari?
Wawe wengi sana.
Chuma.
Hii mechi kama una pressure, chama dispensary cha kupeleka.
Chuma cha Mjerumani. Hizi mechi zinakuwa na uswahili uswahili nje ya uwanja. Mwezi mtukufu. Je, tutegemea uswahili utakuwepo?
Sasa ndo nitakwenda kupima imani hapo. Na ni tangazo umenikumbusha kitu. Chuma cha Mjerumani nasema hii mechi kwa sababu inapigwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, sitegemei kuona watu kupita njia ambayo sio sahihi. Sitegemei.
Wakipita
Sielewi hapo.
hakuna imani tena.
Kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo wewe upite mlango usio sahihi kweli. Na hakuna kitu kibaya. Uwepo wa coach, uwepo wa mwamuzi Arajiga, naizungumza sahihi kabisa. Uwepo wa mwamuzi Ahmed Arajiga, naiona hii mechi kuna timu huenda ikatenguliwa udhu hapa.
Timu gani?
Kuna timu huenda ikatenguliwa udhu.
Ipi hiyo?
Amini ninachokwambia.
Ipi hiyo?
Hii inabidi click. Uwepo wa mwamuzi
Ala
Ahmed Arajiga kwenye hii mechi, kuna timu huenda ikatenguliwa udhu.
Itapita mlango sio?
She ukutenguliwa udhu utakiwa kwenda kuswali. Si unanielewa? Na hili sio kosa kulisema. Kuna timu huenda itapoteza sifa ya kusali hapa. Sasa hatutegemei kuona timu kupita mlango sio rasmi kwa sababu ni mwezi mtukufu shekhe. Unapitaje mlango ambao sio sahihi? Au kwa sababu utakuja kulipa deni mbele ya safari? Haiwezekani. Tusifike huko.
So anasema faini wao wameshazoea kulipa.
Kwa sababu ni mwezi mtukufu, tuheshimu mwezi.
Uone sio wataheshimu kweli mwezi chuma.
Na mimi nitashangaa chuma cha mjomba. Nitashangaa vibaya mno.
Wataheshimu kweli mwezi. Kwa hizi timu zetu mbili za Kariakoo hizi.
Nitashangaa. Yes, nitashangaa sana.
Wataheshimu kweli mwezi?
Nawaza na mimi hapa. Licha ya kuwa najua ni ngumu. Maana bila kamati za ufundi hali ni mbaya.
Mambo yameshazungumzwa sana huko nje ya uwanja.
Hali ni mbaya.
Watu wengi hawataki kuzungumzia hii mechi.
Hali ni mbaya. Kwa sitegemei. Hii mechi ya tarehe 8 hii, mwamuzi Arajiga, kuna timu inakwenda kutenguliwa udhu. Kuna timu inakwenda kutenguliwa udhu.
Kuna timu
Leta swali lingine.
Uba TV, excellence is our signature.